Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kukumbushana jinsi ya kurudisha nywele iliyokatika mbele na nyuma. Aidha ulikuwa umesuka rasta, baadaye nywele zako wakati unafumua zikawa zimekatika sana, ama tu zinapukutika wakati unachana, ama tu zimekatika zenyewe, zina tabia kuachia ukiwa umelala, hata umevaa kofia, pindi unapotoa kofia nywele zako zinakuwa zinapukutika sana, zinakuwa zimeacha mapengo sehemu za mbele ya uso. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo ama mahitaji ambayo tunatakiwa kuwa navyo ni kama vitamini E, mafuta ya nazi, mafuta pia ya parachuti, bakuli na kijiko kwa ajili ya kuchanganyia vitu vyetu hivi. Jinsi ya kufanya: chukua mafuta yako ya nazi kama haya, weka vijiko viwili katika bakuli. Pia chukua mafuta ya parachuti, weka vijiko viwili katika bakuli. Pia chukua vidonge vyako vya vitamini E hata 10 weke katika bakuli, kisha uchanganye mchanganyiko wako huo. Jinsi ya kufanya katika baada ya kuchanganya mchanganyiko wako huo, chukua mchanganyiko wako huo ambao umeshaufanya paka katika nywele ama eneo la nywele ambalo tayari limeshaathirika na kukatika kwa nywele. Paka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele ambazo zitakuwa zimebaki. Fanya hivyo, zungusha pote sehemu ya nywele ambazo zimekatika, hata unaweza pia ukapaka kichwa kizima. Baada ya hapo, vaa kofia yako, lala usiku mzima. Baada ya hapo utalala na hayo mafuta usiku mzima hadi kesho asubuhi. Fanya hivyo kila siku pindi unapoenda kulala usiku. Ni kazi ambayo inakuwa ni nyepesi zaidi baada ya kuifanya mchana, maana mchana inakuwa kuna usumbufu, utahitaji kuichana nywele yako, lakini usiku utakuwa tu umetulia, umelala mpaka kesho yake asubuhi. Mafuta yanakuwa yamepata joto, nywele pia zitakuwa zimepata joto na mafuta yatakuwa yamepata nanili ile nguvu ya kuingia kwenye nywele zaidi na kuamsha mzizi wa nywele ili yapate kuota zile nywele. Baada ya hapo, asubuhi kiamka, osha nywele yako vizuri paka mafuta unayotumia, na usiku mwingine tena fanya hivyo kila siku. Utaona mabadiliko ya nywele zako zinaanza kuota ambazo zilikuwa zimeshapotea katika kichwa chako. Baada ya hapo utakuwa umeshamaliza zoezi lako. Fanya hivyo kila siku, usichoke, utaona mabadiliko mazuri kabisa. Asanteni, hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu. Bye.